Naambia manesi, Kristo analeta mtoto na anayekuja ni Kristo. Wanaambia dada, umechanganyikiwa wewe. Nataka nizungumze na wamama zaidi, maana mama akikosa chumvi kidogo anaanza kulalamika, akikosa mafuta, baba vipi, mbona uleti matumizi? Sasa niwape siri moja kina mama. Ukianza kunung'unika sana kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, yani ujue uwezo wako wa kufikiri umefika mwisho. Ndio maana unaona yani njia sahihi ya kupata suluhisho ni lalamike. Na ukilalamika huwezi kupata. Yani unatakiwa wewe mwenyewe useme unataka nini. Hata kama ni cha pombe, mlevi, hayaleti chochote kwenye familia. Yani wewe sema mimi ni Kristo, ninaweza. Naona mume wangu analeta matumizi nyumbani. Hata kama hajaleta, wewe sema. Yaani wewe sema naona akipeleka watoto shule, akinunua nguo za watoto, naona pia akinipeleka saluni, hata kama hakupeleki. Ehe. Yaani wewe sema, zungumza. Mimi nishatoa shuhuda nyingi sana. Nilikuwa na changamoto ya kifamilia, nikaachana na ndoa, nikarudi nyumbani, lakini baadaye niliyasikia maneno, nikayatii, nikaanza kumzungumza Kristo. Kwa sababu kuna sehemu kwenye Biblia imeandika, enyi wake watiini waume zenu na waume wapendeni wake zenu. Mimi nilimtii, na siku ambayo nimetii, yani kila kitu kimekuwa safi sana. Na changamoto ilikuwa mtoto atembei, azungumzi, afanyi chochote. Yani miaka 3. Yani yuko tu anatambaa, anaenda kwa tumbo. Lakini nilivyoanza kusema yale maneno, nikamwacha mume huko, nikasema mimi nitazungumza haya maneno. Kwa sababu mimi ndo naishi na mtoto. Naanza kumtamkia, mwanangu utatembea, mwanangu utakuwa hivi, mwanangu naona unatembea, naona unasimama, naona unaenda shule, naona unakuwa yani kwa viwango vya juu sana. Leo hii anatembea, anaenda shule, anakula mwenyewe, tena anadai kabisa sitaki shule ya kawaida, nataka shule yenye bembea, yenye basi, wanakula ubwabwa. Mwenyewe ni huyu hapa. Huyu hapa. Sema amen. Sema amen. Yaani nina furaha sana. Kwa sababu nina watoto wawili. Huyu nimemlea nikiwa kwenye torati. Niliteseka sana. Sana yani mateso yote niliyapatia hapo. Na huyu ndo aliyenifanya nijua neema. Wa pili, yani yeye ni Kristo kabisa, yani amekuja kivyake vyake. Yaani huyu yeye yuko akilia ni kunyonya, unataka kumbadilisha, ana usingizi, mambo yameisha. Mwenyewe ni huyu hapa. Huyu hapa. Hata wakati najifungua naambia manesi, Kristo analeta mtoto na anayekuja ni Kristo. Wanaambia dada, umechanganyikiwa wewe. Nikamwambia sijachanganyikiwa, nasema Kristo anazaliwa na Kristo anapata mtoto. Nikamaliza mchezo. Sikuwa na shida, sikuwa na tatizo. Nimeenda asubuhi nikarudi jioni. Ila huyu tulikaa wiki hospitali. Unalia, analia, yani mpaka manesi walinikimbia, yani walifika the moment sasa huyu mtoto hatumhitaji tena. Nikifika pale reception manesi wote waondoka. Yaani kilio cha miaka 2. Mwaka wa 3 at least nikaanza kupungua pungua baada ya kusikia maneno. Ninyi ni baraka sana. Msinungunike mkiwa na changamoto. Nyie tamkeni, changamoto zipo. Hazikwepeki, yani zipo. Hata ukiwa kwenye neema bado zipo.
Yaani huwezi kuwakwepa, yaani lazima ukutane nazo. Inatoka hii inakuja nyingine. Na Mungu alivyo ajabu, Kristo, ukiwa Kristo ndio unakutana nazo haswa. Yaani ikija hii inaisha, inakuja nyingine. Sasa unapimwa jinsi gani una nguvu. Nimebarikiwa sana.